Kama hawajalizika nayo, tunaacha ni kazi ya uongozi kutoka hapa kuhamia eneo lingine. Kwenda sasa kutafuta kile wanachokiamini ni viongozi, lakini ni wanasheria wetu. Sisi tumewakabidhi, sisi tunasubiri, hatuna mashaka. Naamini kwambie tu, ukiona Simba, narudia tena, ukiona wamevuka wameenda kasi, ujue kazi ni ngumu kwa hawa watu ambao wametumia hii mali ghafi.
Na inavyoonekana mpaka hivi sasa ngoma imekuwa ngumu ndani. Taarifa zinaeleza Simba anaanza mipango ya kwenda mbele.
Wewe unaona kuna mazuri hapo? Kuna watu watashushwa daraja, iko wazi. Kuna watu watashushwa daraja. Sasa kama tunamkosa Yanga kwenye ligi, sijui tutacheza na nani.
Kwa mtaenda kasa mwende.
Kama kuna haja ya kwenda, acha afe tu. Mimi na ndugu naye wa kupita kiasi. Furaha yangu mimi ni kuiona Yanga ikiteseka. Kama kuna uwezo wa kuitesa, basi tuitese tu. Kama kuna uwezekano, kama wanasheria wanaona inafaa, waende kasi. Tutapata haki zetu, tutarudi. Na hawa mi naamini kwamba Simba walikuwa wanatafuta kibali cha kwenda mbele. Ndio maana walipita hapa, kwa sababu kupita hapo ni sheria.
Lazima upite, ukienda kule unaulizwa.
Lakini wewe unaamini kwamba TFF wangejivua nguo?
Ye, unaamini wewe unaamini?
Watolee maamuzi kwamba ya kusema kwamba huyu mchezaji kweli ana makosa, amesajiliwa kimakosa. Waliomsajili ni kina nani? Waliotoa huyu kibali cha kucheza ni kina nani?
TFF.
Sasa wewe unategemea kwamba hao TFF waje waseme kweli huyu ana makosa? Na wakiwa hao ndio wamepitisha usajili wake, lazima waseme kwamba hawana makosa. Wakisema hana makosa, tayari kinachofuata manake ni bani. Yaani wakishasema kwamba kweli hao wana makosa, TFF pia wana makosa. Kwa hawataki makosa yao yaonekane hapa. Sababu laiti wangeamua kesi hapa, Yanga wangewashtaki nani? TFF waliopitisha usajili.
Na Yanga ni kama hao hawahusiki tena hapo.
Hawahusiki.
Kwa sababu
Aliyekamatwa na ngozi ndo mwizi wa ng'ombe.
mzigo wote anaweza akadondoshiwa TFF.
Sio kweli. Na yeye pia ana nafasi yake ya kufanya. Unapomfuga mhalifu ndani ya nyumba yako, na we pia ni mhalifu.
Unamaanisha nini hapo?
Ni sawasawa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kama kuna mgeni amehamia na wewe huyo mgeni ameishi mpaka anafanya uhalifu, wewe pia unawajibika, unatakiwa ujue. Anaanza kuwajibika yule ambaye amekaa na yule mgeni. Sijui unanielewa?
Nakuelewa?
Atawajibishwa. Lakini pia wewe kama ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kwenye mtaa wako, unatakiwa uwe makini na watu wako, uwafuatilie jino kwa jino.
Unamaanisha kwamba Yanga na TFF
Yanga wanakaa na mhalifu mpaka sasa hivi ambaye ni Damaro.
Rudia kwamba
Yeah, mpaka sasa hivi Yanga wanamfuga mhalifu.
kumbe.
Hachezi mpira kisheria, halipi vibali, haingizii serikali mapato yanayohitajika kama mgeni. Hapa tayari kuna sheria imekiuka. Yanga anaishi na mhalifu. Kwa hiyo chochote kinaweza kikamkuta. Kupokwa pointi au wewe vuta picha, Damaro amecheza michezo mingapi?
Tukakuleti hapo.
Tuchukulie labda michezo 7.
Tuzitoe zile.
Michezo 7 ni pointi 21. Sasa Yanga apokwe
Kwenye zile 38 pale
pointi 21 kwa anabaki na 17. Anakuwa nafasi ya ngapi huyo?
Yanga ipo chini huko.
Pigo hilo.
Kumbe Ally Kamwe sikasema Makolo wanang'ang'ania pointi za bure.
Iko wazi. Wala si hatuna shida na pointi za bure.
Yaani kwamba mmeona ligi imemshinda mnahitaji
Mwenye shida na pointi za bure yule anayetaka kushuka daraja. Yanga akipokwa hizi pointi tayari naye anaenda kwenye hatari ya kushuka daraja. Unanielewa? Kwa hiyo wanaochekelea ni wale ambao tunawapambania, sio sisi. Sisi tunajiweza. Kwani si Yanga tupita pointi ngapi?
Pointi moja difference itakuwa.
Pointi moja kwa dhuluma dhuluma.
Kumbe
Ingekuwa sio dhuluma ya kuwadhulumu, kudhulumu timu pinzani, Yanga saizi angekuwa nafasi ya 4 au ya 5.
asingekuwa anaongoza ligi.
Kazichukue pointi za Namungo, kazichukue pointi za Simba, kazichukue pointi za nani wale Mbeya City. Tayari pointi ngapi hizo?
Ni 9 hizo.
9 hizo. Kwenye pointi 9 za mechi 3 Yanga amepata pointi ngapi? Amepata sare na Simba 1, amepata Namungo 4, amepata sare. Ana pointi 5 za dhuluma. Kaziondoe, alafu tuone kama anaongoza ligi. Mbona hesabu ni nyepesi tu? Achana na hizo, kwenye amedhulumu nyingi tu.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba miaka 4 ya ubingwa wa Yanga, robo fainali moja ya kimataifa.
Uamini kwenye ubora wao wewe.
Sio siamini, ndio iko hivyo. Kwani Yanga bora?
Wewe uamini kama Yanga bora?
Bora eneo gani yani? Ndani nje?
Kiuchezaji.
Yaani nje au ndani?
Ndani.
Sawa sawa na mimi niseme kwamba mwanangu ana akili sana. Sijui unaelewa?
Nakuelewa?
Kumbe vile baba yake akili zangu na yeye zinafanana. Akienda darasani anafeli kwa watoto wengine. Akienda kwenye shule ambazo zinajiweza, mwanangu anakuwa wa mwisho. Ndio Yanga ilivyo. Yanga Tanzania ni nzuri, ikivuka mipaka ni mbovu.
Umeamini Yanga Tanzania ni bora, ndio hivyo?
Sijui umenielewa? Unatakiwa unielewe kwa sababu unaongea na akili kubwa. Kama ukiwa akili ndogo huwezi kutambua.
Si umekiri mwenyewe kwamba ni bora, ni bora.
Tanzania, ndani ya Tanzania tunaaminishwa Yanga ni bora kutokana na madudu yake, kutokana na tiktaka. Yanga ni bora
Yanga?
kutokana, sio kachukua kipande hichi ukaishia hapo, kutokana na makando kando,
Yanga ni bora.
sijui unanielewa eh? Lakini ukitoka hapa ukienda kwa zile timu bora, mfano tu Yanga imecheza Zanzibar, imehama uwanja hapa Dar es Salaam, imeenda Zanzibar, mashindano ya kimataifa, mechi zote. Kuna mkubwa akamfunga pale eh? Yanga tangu ameanza amekuwa bingwa misimu yote, amecheza mashindano ya kimataifa mara 4, klabu bingwa, akiwa bingwa robo finali ya klabu bingwa hii moja.
Moja.
Ameenda kwa pointi ngapi wakati anaenda robo finali?
Nane.
8. Amewahi kuvuka pointi 8.
Yeah.
Hii timu unaihesabu vipi yani kwamba ni bora? Yaani kama Singida Black Stars anavuka pointi anaenda 9, Azam anaenda 9, wewe unaishia 8. Wewe una ubora gani? Ah, tuambizane. Au nyinyi waandishi mnaiona bora Yanga?
Wanasema numbers don't lie bwana.
Kwa Yanga wana namba nzuri. Wapi?
Ukiangalia michezo wanaocheza,
Namba nzuri kwenye mashindano gani?
msimamo wa ligi kuu.
Ah. Kwenye ligi kuu Yanga ni bora. Bora sana yani. Bora sana. Ila ubora wake nyuma ya panzia kuna kitu. Kwa hiyo tuheshimu tu kwamba Yanga ni bingwa na nini, lakini ubingwa wake una mambo mengi. Na ndio maana hawezi kufanya vizuri anapoenda kimataifa.
Sawa, tuachane na hilo. Na mchezo wenu wa ligi kuu dhidi ya Azam FC April 5. Huu mchezo awali ulipangwa uchezwe Benjamin Mkapa. Nashangaa wamerudisha tena Chamazi Complex.
Hatuna mashaka na hilo. Si popote tunacheza. Siku na wakati wote. Sisi Simba ipo kwa sababu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo hakuna mashaka yoyote ambayo tutawekewa kwamba tukacheze wapi tuogope. Tumepelekwa Zanzibar, tukabonda. Tukapelekwa Dodoma, tukapelekwa Simba, popote tunacheza. Hatuna mashaka.
Hamna wasiwasi.
Kwa hiyo kama wametupeleka Chamazi, sisi tutakwenda kufanyaje? Muhimu ni pointi 3. Na naziona Simba inaenda kukutana na Azam kwa raundi ya pili. Ni Simba tofauti kuanzia wachezaji mpaka benchi la ufundi. Nadhani utakuwa unanielewa.
Nakupata.
Simba Azam wameifunga Simba ya Matola.
Azam walifunga Simba ya
Simba chini ya Suleiman Matola. Saizi Azam wanaenda kukutana na Simba ya kocha Beka.
Kumbe
Ni tofauti tayari hapo. Umeelewa? Matola kama mshauri, Beka kama kocha mkuu. Hapa kuna vumbi linaenda kutokea. Tena wakati Matola anafungwa ni dakika za jioni, tamaa ya Matola. Ile mechi angepata sare angeni tamaa.
Ile ya goli mbili ile ya raundi ya kwanza.
Ya raundi ya kwanza ile. Dakika ya 80 na ndio goli la kwanza tunafungwa.
Nasoro Saadun.
Hii unakumbuka? Kwa hiyo tayari Matola anatamani kwenda kushinda mechi. Anapunguza kiungo mkabaji, anawaruhusu Azam wacheze. Ndio hicho kilichomgharimu. Ibenge alikuwa hana uwezo wa kupata matokeo ile mechi. Dhidi ya Simba hii. Twende Chamazi tukachukue pointi 3.
Bana. Wewe pengine usajili huu ukiangalia Simba uwanjani ndio ambayo inakupa matumaini kwamba Azam wanakufa.
Sio usajili tu. Usajili peke yake hauchezi. Ukiangalia usajili wa Simba ni bora, ukiangalia viongozi wako kwenye utimamu, Ukiangalia mashabiki na wanachama tupo kitu kimoja. Kipi kitatufanya tusipate hizi pointi tatu? Yaani ukiondoa wachezaji bora tuliokuwa nao. Yaani wewe nikikuuliza kwa mfano, nenda kwenye beki yangu pale. Beki gani ya Azam inaingia?
Wale beki wa nyuma pale Tule
Yaani beki ya kati tuchukulie. Tule na Lushaini.
na Rushan Delok.
Unamchukua beki gani wa Azam unaenda kumuingiza pale apate namba?
Si wapo mabeki wao wale wa nyuma wale.
Nani? Manake kuanzia hapo ni uti wa mgongo. Lakini Azam haieleweki, leo kipa huyu, kesho kipa huyu.
Hawana si upo Manula.
Yupo, ulimuona mechi iliyopita akacheza? Mimi kipa wangu jana hajacheza kipa namba 1 kwa sababu amechelewa, alipotoka ni mbali.
Jibril Kasar.
Wao kipa wao kwa nini hajacheza? Aishi Manula amecheza Foba.
Si wanatunza nguvu kwa ajili ya mechi ya mnyama.
Haina shida. Kwa hiyo wanajua mnyama ana nguvu.
Lazima huwezi kwenda kucheza na mnyama kichwa kichwa, lazima ujiandae.
Utapasuka.
Lakini yupo mwamba pale Florent.
Hakuna shida, tunaenda kuchukua pointi tatu. Mechi na Azam ni mechi ngumu, lakini ni mechi nyepesi. Mechi na dhidi ya Azam ni mechi ngumu kwa sababu wametupeleka kwenye kiwanja finyu kidogo.
Kidogo. Mlihitaji Benjamin Mkapa.
Yaani ugumu unakuwa hapo. Sawa, si tumezoea tu kutanua uwanja, kumwagika, winga zitirike, tukutane kati. Mwalimu afanye ualimu wake, asahihishe makosa. Ni kitu ambacho ni mechi nyepesi, lakini kuanzia sasa nina imani tunaenda kufanyia kazi, tutatafuta kiwanja kinachofanana na hao, tutaipunguza Bunju complex, tutaipunguza kidogo, tutafanya kwa nini? Kwa kuubana uwanja, tutafanyia mazoezi hapo kwenda kulingana na kiwanja chao.
Wapo kina Kitambala bora pale, akina Faisal Salim, akina Kamiko katikati.
Faisali ni mchezaji mzuri. Hawa uliowazungumza wengine ni wachezaji wa kawaida ambao wanamalizia karia yao.
Kitambala si alikufunga raundi ya kwanza au haja?
Tushazungumzia mechi ya kwanza na jinsi ilivyokuwa. Yaani unazungumzia mechi ya kwanza tuna beki ya aina gani? Mechi ya kwanza hiyo unazungumzia. Beki tatu unajua alikaa nani? Saizi yupo mzee wa kujitutumua.
Kibabage.
Kuna mechi tumefungwa tangu Kiba yupo pale. Kwa hiyo tunaposema kwamba Simba imebadilika, imebadilika maeneo mengi. Mechi ya kwanza golikipa yupo nani? Wakati tunafungwa Abduli Suleiman.
Alikuwa Kamara. Kamara.
Ushamsahau. Simba tuna kikosi kipana. Tumemtoa JKT.
Yakubu Suleiman.
Yakubu.
Sahi.
Unampata eh? Tayari ukitoka hapo unaenda kuikuta beki tatu ni nyingine, unaenda kukuta kiungo ukabaji kimebadilika, unaenda kukuta wings zimebadilika, lakini mbaya zaidi kuna mtu sasa hivi anautaka mpira.
Nani huyo?
Umri unamkataa lakini mpira anautaka.
Mwamba wa Lusaka.
Bwana hivi uliona alichokifanya jana kwenye goli la kwanza?
Ile movie iliyotokea.
Kuna mchezaji kwenye ligi msimu ashawahi kufanya kile kitu? Goli linaanzia nyuma, Chama anaenda kuchukua mali nyuma, anaigawa, tuondoke mpaka aenda kufunga. Kuna mchezaji amewahi kufanya? Unikumbushe. Yupo.
Hapa Bongo.
Yupo. Hapa hapa kwenye ligi yetu yupo.
Tumtafute.
Sasa mimi naona tu hii mechi twende tukaangalie burudani. Azam FC watatusamee kwa sababu sisi tunautaka ubingwa. Hatuwezi kuwa mabingwa kama hatujachukua pointi za Azam FC. Na tayari wameshatuharibia mzunguko wa kwanza.
Na mnamsogelea sogelea vizuri Young Africans pale.
Sio tunamsogelea yule mwenyewe akija tunamkwanyua raundi ya pili. Wewe unafikiri marefa atakuwa kila siku hivi? Wapo upande wao tu atakataa magoli yetu. Raundi ya pili tunamalizana naye. Na naomba mechi ziongozane.
Kivipi yani?
Yanga wakicheza mechi tatu mfululizo, wachezaji wote wanahala. Huyu anaumwa tumbo, huyu anaumwa kifua, huyu kila kitu yani kinapatikana kwa Yanga.
Wanahema, majeruhi, wachezaji wamechoka.
Inageuka wodi ya wagonjwa, igeuka.
Alafu mkutane nao.
Ndio tunachoombea hicho. Kwa hiyo tuache tu mpira uongee. Mimi nafikiri mechi ya Azam FC tunaenda kuchukua pointi tatu.
Shukrani sana.
Asante.